Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi mtazamaji YouTube channel yetu? It's a fresh Friday, cool Friday. Tunakutana tena ndani ya YouTube channel yetu. Karibu ujisikie uko nyumbani. Ni mwanzo mzuri wa weekend. Jamani jamani. Mambo ni mengi, ndo vile tu muda hautoshi. Diamond Platnumz bado anaendelea kutoa ile listi yake ya wale watu ambao ataenda nao Kigoma katika ile miaka 10 ya Platnumz. Na kama ambavyo unafahamu, tulikuletea story kwa wale watu ambao walikuwa wameshaweka kwenye listi. Miongoni mwao alikuwepo ni Bob Junior, alikuwepo Dully Sykes, alikuwepo Linex, alikuwepo Aunty Ezekiel. Hao ni watu ambao alikuwa amewaposti akasema ataenda nao Kigoma. Kwa hiyo listi inaonekana itakuwa ni ndefu sana kama ambavyo unafahamu, na amesema ataileta kwa upana wake na urefu wake. Kwa hiyo tukae tu mkao wa kula tukisubiri hii listi ikiendelea kutiririka, kwa sababu tunaambiwa itakuwa ni listi ndefu sana ambayo haijawahi kutokea, na hashtag ni tukutane kwenye trend twenzetu Kigoma. Kama ambavyo unafahamu, tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2019 itakuwa ni siku ya Jumanne, na maanisha Jumanne ya wiki ijayo, Diamond Platnumz atakuwa kwao pale Tanganyika Stadium akiweza kukamilisha ile miaka 10 ya Platnumz toka alipozaliwa kimuziki mwaka 2009, na huu ukiwa ni mwaka 2019. Kigoma wanaenda kupewa shukran kwa kuweza kumzaa, kumlea, kumfikisha hapo ambapo maisha yake yamefikia ya kimuziki. Kama ambavyo unafahamu, Diamond Platnumz asili yake ni Kigoma, ni Manyema, mtu wa Kigoma. Kwa hiyo ametoa heshima kwa watu mbalimbali ambao wataweza kumsindikiza kule Kigoma ili kuweza kuifanikisha miaka yake 10 na kupokea zile shukrani za watu wa Kigoma, kwa sababu zile hashtag yake anasema kwamba tunaenda na fulani, karibu sana watu wa Kigoma wanahitaji kukupa shukrani kwa kumsogeza mtoto wao kufika hapo alipofika. Sasa tuliona alivyomzungumzia Bob Junior, ni mtu ambaye amemtengeneza na ilikuwa ni story kubwa sana, unajua, kumwona Diamond Platnumz na Bob Junior. Sasa mbali na Bob Junior, story imeweza kugeukia kwa Mwarabu Fighter na imekuwa ni story kubwa sana ambayo imetrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Kila mtu akanajiuliza, ina maana dhahiri Mwarabu anataka kurejea kundini au inakuwaje? Hii mbona hivi? Kila mtu amekuwa akizungumza yake. Nikasema hebu na mimi nije nikazungumze na ndugu zangu wa YouTube. Diamond Platnumz amethibitisha kwamba Mwarabu Fighter atakuwepo pia kwenye treni wakiwa wanaenda Kigoma, na dhahiri ni kwamba atakuwa ni miongoni mwa watu ambao watampa support pale katika uwanja wa Lake Tanganyika pale mkoani Kigoma. Kwa hiyo ni kwamba tofauti zao zimeisha, ndio maana Mwarabu anaweza kuonekana miongoni mwa ile listi ambayo inaenda Kigoma, au imekuwaje? Kwa sababu kwa wewe ambaye ufahamu, Mwarabu Fighter alikuwa ni miongoni mwa bodyguard wa Diamond Platnumz na ndiye alikuwa bodyguard mkuu kwa mabodyguard wa Diamond Platnumz kabla hajakuwa na hawa kina Onesmo, kwa sababu Onesmo siku hizi ndio bodyguard mkuu katika wale mabodyguard alionao Diamond Platnumz. Sasa Mwarabu alitamba kweli kweli. Mwarabu Fighter toka enzi za Zari, kitambo kweli kweli. Yaani kipindi hicho ndo Diamond sasa anaanza habari za mabodyguard, alianza na Mwarabu Fighter, miongoni mwa watu ambao walijizolea umaarufu mkubwa sana baada ya kuwa karibu na Diamond Platnumz kama bodyguard ni Mwarabu Fighter. Hata wakina Onesmo hawajafahamika sana, Mwarabu alifahamika, yani da, Mwarabu alikuwa Mwarabu kweli kweli. Ndo kipindi hicho yupo na Zari, anaenda Afrika Kusini, anasafiri naye, anaenda naye manchi ya watu huko nini na nini. Mwarabu ni mtu fulani mwenye bonde lake kama ambavyo unamtazama hapo. Ni mtu ambaye amezunguka muda mrefu sana na Diamond Platnumz, na hata kukosana kwao watu wengi sana walisema unajua da, ni vile tu maisha, lakini mwisho siku Mwarabu na Diamond wametoka mbali kweli kweli, na Diamond amedhihirisha hilo. Na nakumbuka kilichoelezwa kuwa ni chanzo cha kukosana kwa cha Mwarabu Fighter kuondoka WCB, kutokuwa tena bodyguard wa Diamond Platnumz ni Harmonize. Sasa sijui baada ya Harmonize kuondoka ndo watu wanakuja kuelewana. Kwa hiyo Harmonize anaenda anafungua milango tena ya watu, alifunga anafungua pia. So acha tuone. Na ilisemekana ni kwamba Mwarabu alimtongoza mke wa Harmonize Sara. That time hata hajawa mke wake, alikuwa tu ni mtu ambaye yuko naye katika mahusiano kama mchumba. Kwa hiyo Mwarabu akamtongoza na Sara kadata kweli kweli, kwa sababu Mwarabu ana kifua fulani. Unajua watu wa kike tunapenda watu wenye vifua vikubwa vikubwa. Unajua, yani ukimwegemea mtu hivi ukiweka mgongo, yani unajua hivyo, yani mtu unatamani ndo watu wa kike wengi wanapenda, ingawa kila mtu ana choice yake. Sitaki kuambia choice yangu nini. Sara akadata na kile kifua cha Mwarabu Fighter nini. Hey, Mwarabu akatupa maneno yake pale kwa mtoto fulani wa Kiitaliano. Sara akasema yes Mwarabu, unajua yani bwana Mwarabu vitu kaa hizo bwana, nawe mpaka nimalize. Kwa mwisho wa siku ikaonekana kwamba Harmonize baada ya kujua kwamba Mwarabu anafanya mchezo mchafu na mke wake, Harmonize akasema bosi Simba, jamaa anataka kuniharibia mke wangu, kwa hiyo inakuwaje? Siwezi kumwacha endelee kufanya kazi hapa. Kwa hiyo akawa Mwarabu ameachishwa kazi. Haya yalithibitishwa na Diamond Platnumz mwenyewe kupitia wimbo wake wa Inama ambao amemshirikisha Fally Ipupa, akasema kwamba mapenzi ni kitu tofauti sana. Penzi ndo limefanya anaishia kuwa like watoto wake Insta, na penzi ndo lilomfanya Harmonize akamfukuzisha Mwarabu kazi. Watu wakajiuliza, kumbe yaliyokuwa yanasemwa huko nyuma kwamba Sara ana date na Mwarabu ni kweli, na ndio maana Mwarabu amefukuzishwa kazi. Kufuatilia ikawa kumbe ni kweli, chanzo cha Mwarabu kuondoka kazini WCB kwa Diamond Platnumz ni Harmonize, kwa sababu Harmonize aliweza kugundua kuna mchezo unaendelea kati ya Sara na Mwarabu. Kwa hiyo mwisho siku Harmonize akasema no, huwezi kuendelea kuishi hapa WCB wakati unataka kuniharibia mke wangu. Na Sara amedata na kifua. Harmonize that time kifua chake akija kikubwa sana, asingeweza kukubali. Sema Hamu amenenepa kipindi hichi. Kwa hiyo baada ya Mwarabu kuondoka maneno yakawa mengi, stories zikawa nyingi. Sasa tunamuona Mwarabu anarejea kwa Diamond Platnumz, anaenda naye Kigoma. Kwa hiyo ni kwamba tofauti iliyomfanya akaondoka imeisha, ni kwa sababu Harmonize sasa hivi alishaondoka WCB, yupo Konde Boy Music Worldwide. Kwa hiyo itakuwa ni nafasi nzuri pia ya kumuona Mwarabu anaweza karejea pia Wasafi, Usafini pale, au tu itakuwa ni kuishia kwenda naye Kigoma, alafu maisha mengine yataendelea. Kupitia Instagram page ya Diamond Platnumz alimposti Mwarabu Fighter, alafu akaandika hivi: amini kwamba Diamond Platnumz alijengwa na anajengwa na watu wengi ambao usiku na mchana wanapambana kuhakikisha kwa pamoja na kijana wao tunafikisha sanaa yetu mbali. My brother Mwarabu Fighter, Kigoma inakusubiri ikupe shukran za dhati. Akawa ameandika pale, akainua mikono ya kumshukuru akasema tukutane kwenye train, twenzetu Kigoma, twenzetu Lake Tanganyika, 10 years of Platnumz, miaka 10 ya Diamond Platnumz, 10 za Platnumz, ndo hashtag ambazo zinatembea katika posti zake za sasa ambazo amekuwa akiziposti kuhusiana na wale watu ambao wanaenda Kigoma. Kwa hiyo sasa watu wakawa wanajiuliza, kwa hiyo Mwarabu anaenda Kigoma ni kwamba tofauti zimeisha? Lakini Mwarabu hakuwa na tofauti na Diamond. Mwarabu alikuwa na tofauti na Harmonize, na Diamond na Harmonize walikuwa familia. Asingeweza kumkwaza mwenzake kuona mtu anataka kuchezea usingizi wa mwenzie alafu amwache kweli. Ni kwamba Sara ni shemeji yake na Harmonize ni kama mdogo wake, kwa asingeweza kumwacha Mwarabu aendelee kufanya kazi pale. Ndio maana akaimba kwamba penzi ndio lilomfanya Harmonize akamfukuzisha Mwarabu kazi, Mwarabu akamuondoka WCB. Mwarabu anaenda Kigoma, Mwarabu anapanda treni na Diamond Platnumz. Dhahiri atazungumzwa mambo mengi sana katika treni, lakini miongoni mwao yaweza kuwa tukamwona Mwarabu akarejea kundini pale Usafini. Baada ya Mwarabu kuondoka Wasafi, tumekuwa tukimuona akiwa kama bodyguard wa watu mbalimbali. Tumemuona na Irene Uwoya, tumemuona na Official Lin, tumemuona na Hamisa Mobeto na watu wengine ambao amekuwa akionekana kama kuwalinda. Kwa sasa hakuwa permanent, yani tunasema kama official bodyguard wa msanii yoyote yule. Alikuwa ni msanii ambaye ukimhitaji wewe, let's say mtu kama Irene Uwoya labda ana issue yake, anaenda sehemu, anampigia Mwarabu, siku fulani nitakuwa hivi na hivi, nitakuwa sehemu fulani, nahitaji ulinzi wako. It's okay, wana confirm kama kulipana, maisha mengine yanaendelea. Hamisa, Officially na hata watu wengine ambao walionekana wakiwa karibu na Mwarabu Fighter. Kwa hiyo sasa yale maisha kuonekana kama kuwa bodyguard wa kila mtu yaweza kuwa Diamond Platnumz pia alikuwa yanamuumiza, kwa sababu Mwarabu hakumkosea yeye, walitofautiana na Harmonize. Kwa hiyo yaweza kuwa ikawa ni fursa nzuri ya Mwarabu kuweza kurejea Usafini, akawa pale tena miongoni mwa bodyguard wa Diamond Platnumz. Wacha tuone itakuwaje huko baadaye, lakini sisi tunamtakia kila la heri. Unajua kila kitu ambacho mtu anakifanya kama ajira kina manufaa katika maisha yake. Mwarabu ni baba wa familia na watoto, ana mke na watoto. Kwa hiyo alipokuwa pale kwa Diamond Platnumz kuna mshahara alikuwa anaingiza. Endapo atarejea ataendelea kuingiza pesa. Hata kama huko alipokuwa kweli alikuwa anaingiza pesa, sababu pia ni brand ambassador wa Asas, maziwa ya Asas. Kwa hiyo amekuwa ni mtu ambaye anajiingizia kipato, lakini aweza kuwa pale kwa Diamond Platnumz alikuwa anaingiza kitu fulani ambacho baada ya kutoka alikikosa. Kwa hiyo kurejea kwake, kama anarejea kweli, itakuwa ni fursa kubwa sana. Sisi tunamtakia heri na tunaombea heri katika safari yao ya kwenda Kigoma, basi ikawe ni yenye heri zaidi. Ameendelea kuposti watu wengine ambao watakuwepo pia, miongoni mwao kuna Nyandu Tozi, lakini pia kuna Yankila Msodoki, kuna Esma Platnumz, huyu dada yake pia anarejea kwao, lakini pia kuna Irene Uwoya, kuna Wolper, kuna Uncle K, huyu ni Chief Cooker ambaye atakuwa miongoni mwa wapishi katika ile treni wakiwa wanaenda Kigoma, na watu wengine ambao wameonekana kwa posti wanaitwa Kiroboto. Hili ni kundi la watu wa burudani, tena hao wanaimba singeli na kuambia hatari kweli kweli, kwa anasema burudani itakuwa kali mno. Mtu mwingine ambaye ataenda naye ni Juma Lokole, huyu ni family friend wake, kama ambavyo unafahamu ni family friends, ni mtu ambaye amekuwa akitembea sana na Mama Diamond Platnumz, akitembea na Esma, ni rafiki wa Esma. Kwa hiyo ni mtu ambaye ataenda naye tena kwa Juma akamtania akasema kazi ipo Juma, unavojoga kwa Shughuli za watu, I mean miaka 10 inaweza ikawa yako vile. Kwa hiyo tupelekane tu kwa fundi ambaye huwa anakushonea hizo suti zako na mimi anishonea kwa kitaniana. Lakini mtu mwingine ni mama yetu Malkia wa Mipasho Khadija Omar Kopa atakuwepo pia, lakini pia mtu mwingine ni Kivurande Junior. Kivurande ni mwimbaji wa Kisingeli, mfalme wa kibao kata, ana maneno yake fulani mengi mengi. Kwa imani itakuwa hot sana na itapendeza. Lakini kuna jambo ambalo pia limeleta utofauti baada ya Diamond Platnumz kuanza kuposti hivyo nini na nini, tampa support pia Rayvanny kule Mbeya, sababu Rayvanny atakuwa at Sokoine Stadium. Diamond Platnumz ameonekana kama vile kwenda kumpa support Rayvanny na akasema amemwambia Rayvanny asiweke kiingilio, iwe ni bure kabisa, ili waujaze uwanja watu wa Mbeya waburudike, kwa sababu Diamond Platnumz hajawahi kuperform Mbeya. Anasema aliandika kwamba katika miaka hii 10 ni mengi mema mlionifanyia ambao kwa kweli haelezeki. Kwingi nilizunguka, lakini Mbeya waliishia kunisikia tu. Mara nyingi walihuzunika kuona kwa nini siendi walau hata kwa sabahi. Katika kuonyesha nyinyi ni muhimu kwangu, Disemba 25 nipo Mbeya katika homecoming ya Rayvanny Vanny Boy pale Sokoine Stadium, na kuonesha ni kiasi gani na wathamini na kuwashukuru. Nimemwomba Rayvanny Disemba 25 watu wasilipishwe chochote, ikawe ni moja ya shukurani zangu za dhati kwa watu wa Mbeya, kwa wana Mbeya, kwa support na upendo wao mkubwa kwangu au kwa WCB Wasafi. Mbeya, see you at Sokoine Stadium Disemba 25. Kigoma, laiti mngejua. Akawa ameandika vile akasema Rayvanny homecoming. Sasa maneno yamekuja wapi? Harmonize ametia maneno. Harmonize tarehe 31 mwezi wa 12 yeye pia anarudi nyumbani kutoa shukrani kwa watu wa nyumbani, atakuwa Tandahimba kule Majaliwa Stadium. Yani kila mtu anajivunia kwao. Sijui watu wengine jamani, ninatamani nimuone mtu kama Dudu Baya anaenda CCM Kirumba Mwanza, mtu kama Baraka the Prince, mtu kama Farid Kubanda Fid Q, lakini pia watu wa Arusha, watu wa Morogoro, kila mtu nendeni kwenu, watu wanarudi kwao kutoa shukrani mwisho wa mwaka kama Wachaga vile wanavyoenda kuhesabiwa. Harmonize akaonyesha kama vile kudharau ile kwamba ina maana Rayvanny umeshindwa kufanya mwenyewe mpaka upewe support. Harmonize akaposti alafu akaandika kwamba na ujaza mwenyewe uwanja tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2019, jeshi peke yake at Tandahimba Majaliwa Stadium. Kiingilio ni 10,000 na VIP ni 50,000. Kwa hiyo nyesi mnafanya bure, mimi mwenzenu naweka 10,000 au 50,000. Watu wanaanza kumwambia Diamond, umemwambia Rayvanny afanye bure, hali ya kuwa Clouds waliposhusha kiingilio uliwasema sana, ukasema oh, wanafanya bure usijui na nini. Haya, mbona nyinyi Rayvanny anaenda kufanya bure? Acheni kumsema mtu, usimtukane mkunga uzazi ungalipo, kwa sababu utarudi tena kakuzalishe. Usitukane mamba kabla hujavuka mto. Umetukana Clouds, wameshusha kiingilio, watafikia bure. Nyinyi mnaenda pale Sokoine Stadium Mbeya, mnaenda kufanya bure. Kuna tofauti gani kati yenu na Clouds? Kwa hiyo maneno ni mengi kweli kweli, hatuwezi yamaliza, kila mtu anasema lake. Tuambie kwa upande wako, issue ya Mwarabu Fighter kwenda Kigoma na Diamond Platnumz unaionaje? Lakini pia kwa upande wa Harmonize kusema kwamba ataujaza mwenyewe hali ya kuwa Rayvanny anaenda kupewa support na Diamond Platnumz, tena show ya bure, itakuwaje? Dropisha comment yako, mimi nitapita nayo. Mimi naitwa Fatma, nikutakie weekend njema, bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.